Wananchi. Sasa lakini hana wanachama wa chama cha ODM. Mwisho, unajua JB Muturi kama sio yeye mimi ningepitia tabu sana. Nataka kunitoa bunge, nilikuwa no MP, nikaenda kotini nikapata orders, lakini bado walikuwa nataka kuma nje hata bila kupitia kwa sheria. JB Muturi ifatwe. But JB Muturi, while you are, our parliamentary democracy is dying. Bunge haina sheria tena. Bunge haifati standing orders. Na maspika wamekuwa dictators. We are praying that we come back to power. We get Kasongo out of power to return back parliament to where it belongs. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante, upigeni makofi. Thank you very much, Senator Osotsi. And finally, tukimaliza Senate ndio tuongeleshwe na Riggy G. Tuko na the one and only Senator of Nairobi, Senator Edwin Sifuna. Pigeni makofi. Sisi tunaongea haraka haraka tukimaliza.
Karungo aanze kuzoea maprinciple. Kwa uongozi wa kanisa ambao uko hapa ukiongozwa na Daktari Waihenya, moderator wetu, familia ya ndugu yetu Kanini Kega, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo, munaniona vizuri? Wale mama zetu wa Women's Guild, munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Na Bwana moderator pamoja na viongozi wa kanisa, kila wakati ambapo niko katika eneo la mlima huu, lazima nielezee nchi nzima nafanya nini kwa mlima, kwa sababu siasa zetu ni mbaya sana. Katiba inasema tuko na uhuru wa kuzunguka Kenya mzima, lakini nikikuja hapa watu wa fitina kila wakati wanaanza maneno mengine. Kwa hivyo, kwa sababu mimi nimechaguliwa na wananchi na kila wakati naulizwa nieleze mambo, nitaeleza. Nataka niwaelezee kwa nini niko hapa. Nikiwa Sifuna, mimi ndio seneta wa Nairobi, katibu mkuu wa chama cha ODM na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Kama katibu mkuu, mimi ndio niko na register ya marafiki wa Raila Odinga. Na Raila Odinga hakuwa na maadui kwa sababu yeye alikuwa mtu tofauti sana. Hata mungekosana leo, rafiki yetu mwingine alikuwa anaitwa Moses Kuria. Kila siku alikuwa anachokoza baba, lakini kesho unampata wanakunywa chai na yeye. Bwana moderator, mimi ndio niko na list na register ya marafiki wa baba Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo nimekuja kumfariji mmoja wa wale ambao natambua kama rafiki wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na nitawaambia ni kwa nini. Mheshimiwa Kanini Kega alipoteza kiti yake kwa sababu ya kuunga mkono Raila Amolo Odinga. Tulikuwa na yeye hapa Nyeri, tulikuwa na yeye hapa Kieni, tunazunguka hapa, tunajaribu kuomba kura. Saa hiyo Riggy G ametufungia bwana, eh? Na ule rafiki yake mwingine, unajua Riggy G, kuna vijana wako hapo bunge wananipelekanga na mtaratara pole pole, kina Karungo wa Thang'wa wako hapa. Kuna ule rafiki yangu mwingine ninasikia umemtuma London, anaitwa John Methu. Kuna huyu wa Kirinyaga ananifunzanga mambo ya agriculture, nitasema hapa, anaitwa Kamau Murango. Waliniambia saa hii Sifuna, ukikuja kwa mlima, hata kama unajua Kikuyu usiseme, kwa sababu kuna mkora alizunguka hapa akiimba Mwathani agocwo Muriega. Hey, wacha Wakikuyu wajue tu wewe ni Mluhya na hujui Kikuyu, lakini uwaambie ukweli, maana kila Mkenya anatambua lugha ya ukweli, si ndio? So niko hapa kwa sababu ya Mheshimiwa Kanini Kega. Mulikuwa mmetufungia mbaya, lakini Kanini Kega alikuwa anasema twende tu, hii shida yote Kanini yuko ndani kwa sababu kusupport ODM, kusupport Raila Odinga. Na nitapea mfano mbili. Ya kwanza, huyu Kanini wakati ako chairman wa budget, Na Uhuru ni president. Na huyu Justin Muturi ndio speaker wa bunge wakati bunge ilisema chama cha ODM kilipwe pesa chini ya Political Parties Act. Muturi, nakumbuka ukitoa ruling kama speaker, ukasema kama koti, mahakama imesema tufuate sheria, sheria itafuatwa. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akapigia huyu Kanini Kega. Mimi kama katibu, you know you cannot challenge me on issues of ODM. Kama katibu, I can swear on the Bible, when Kanini Kega was the budget chair and when Justin Muturi was a speaker and Uhuru Kenyatta was the president, ODM used to receive 500 million shillings every year towards the debt that we are owed by the Registrar of Political Parties. Hiyo pesa nilikuwa naiona, ndio tulikuwa tunazunguka hapa kusukuma hiyo mtu yenu ya Agosho, lakini bado mkatubwaga. Marafiki wa baba wako hapa wengi. Yule Priscilla Nyokabi tulikuwa tunazunguka na yeye hapa kwa mlima tunajaribu kutafutia baba kura. Caroline Karugu alikuwa deputy governor. Niko na hii majina yote. Justin Muturi ni rafiki. Haya, nimeona hapa rafiki yangu anaitwa Mercy Gakuya, alikuwa mbunge kule Kasarani. Mercy Gakuya alianguka kura Kasarani kwa sababu ya kusimama na baba. Na wakati huo hiyo maeneo yote walikuwa wanaimba UDA. Nimeona Jude Njomo hapa, hata sijamuona muda mrefu. Omwami, pole bwana. Hiyo shida ni sisi tulikuweka ndani. Mheshimiwa Peter Mwathi, I am so happy to see you guys. Hiyo shida ni sisi tuliwaweka ndani. Niko na mmoja hapa, rafiki ya baba, anaitwa Pauline Njoroge. Nataka asimame tu. Pauline Njoroge, wakati baba anazunguka huku kutafuta kura ya AU, yeye ndiye alikuwa anatembea na baba, anamsaidia kufanya mambo yake ya communication. Mpigie makofi. Ni msichana ya mlima. Kwa hivyo, mimi Mheshimiwa Rigathi, najua mahali marafiki ya baba wote wako. Kwa niaba yangu mwenyewe Mheshimiwa Kanini Kega, kwa niaba ya chama kizima cha ODM, kwa niaba ya watu wa Nairobi, pole sana kwa kumpoteza mama yako. Na nimefurahi, nimeona, unajua kuna kitu nimejifunza hapa, moderator, na kanisa la PCEA, ule umoja ambao uko katika Women's Guild. Nilikuwa naona hawa mama zetu wakibeba mama yako, wakimleta hapa, kuashiria ule umoja na upendo ambao wako naye. Sijaona katika jamii ingine yoyote ama katika kanisa lingine kina mama wetu wakibeba mwenzao. Na unajua hii casket ni nzito bwana. I could see our mothers. Sasa nasema Mungu awabariki sana kwa huu umoja wenu. Muendelee kuombea hili taifa kama kanisa la PCEA. Na vile wenzangu wa kutoka Western wamewaambia, kule hakuna kura ya Kasongo. Na nimeshtuka leo rafiki yangu Sankok. Unajua huyu Sankok? Tumekwaruzana, tumekwaruzana muda mrefu sana. Sankok anatoka Umasaini. Ameconfirm hapa leo kwa Wamasai hakuna kura ya Kasongo. Amesema yeye mwenyewe. Hakuna kura. Hakuna kura ya Kasongo. Kwa hivyo nataka mkuwe wenye ujasiri. Mjue kwamba sisi kama vijana tunaelewa ile kazi ambayo iko mbele yetu. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wanalinda mwananchi ndio wametutuma hapa, mimi, Osotsi, Mheshimiwa Kalasinga na Mheshimiwa Pauline, kuwaambia kwamba hatutatumika sisi kupatia Kasongo ati arukie kwa dirisha pale na paka tayari tumeiweka kwa kona. Haitawezekana. Haitawezekana. Na tuna sababu zetu. Unajua huyu jamaa, hawa wa kanisa ndio wamemuingiza kwenye hii nini, inaitwaje, hii uongozi. Alikuwa yeye anasema yeye ndio anaamini Mungu, ati kina Sifuna sisi ni waganga. Ai, tukijaribu kuingia church bwana, si tunakuja na 250,000, nasema hii ni ya kushona uniform ya kwaya, yeye anaingia na 5 million. Nasikia, ai, jameni, hii tutaweza kweli? Saa hii yeye ndio mwenye kukuja mpaka kanisani kule Witima, anapiga tear gas ndani ya kanisa. Mimi ni Mkatoliki. Bishop wangu hapa anaitwa Archbishop Muheria. Kwa sababu Muheria hakubaliani na yeye, kanisa Katoliki imemfungia mlango. Wanasema Bishop Muheria pia ni mkabila. Sisi kama Wakatoliki tutasimama na kanisa letu na tutasimama na kanisa la Mungu pahali popote. Ndugu yangu huyu seneta wenu wa Kirinyaga ananipeleka polepole, ananiambia pia mambo yenu ya agriculture na ukulima imeingia shida kwa sababu Kasongo amefanya mambo yake vibaya. Soko ya majani chai ile ambayo mlikuwa mnauza Sudan imepotea, ile mlikuwa mnauza Iran imepotea. Ananiambia wakora wake wamefungulia wale wanaingiza mchele hapa. Watu yenu ya Mwea, saa hii nasikia sijui imefika ngapi, 50 ama ni ngapi? 60. Na ilikuwa huko 80, 85. Kamau Murango ndiye ananiambia hivi vitu. Mimi hapo Nairobi tunasema ni shamba la mawe, mimi si mkulima.
Hii vitu ni ukweli ama Murango ananidanganya? Ni ukweli. So tunasema ameshindwa na kazi. Sisi tunataka turudishe ile hadhi ambayo wakulima wetu walikuwa nayo, kwa sababu hiyo ndio nyinyi mlikuwa mnategemea. Kwa hivyo mimi nataka nikamilishie hapo, niwahakikishie. Unajua, wanasema kwa Kizungu, "The proof of the pudding is in the eating." Sijui kwa Kikuyu tunaweza semaje. Mimi najua kwa nini mnatushuku, na nitawaambia kwa nini mtatushuku. Mumesikia viongozi wengi wakiongea vile kina Sifuna wanaongea. Kuna watu pale ndani ya ODM walikuwa wanasema siwezi onekana na Kasongo. Saa hii yeye ni waziri. Kuna wale walikuwa wanasema kama vile sisi tunasema hatutanunuliwa. Walinunuliwa, walipigwa mnada kama mbuzi tu. So najua kwa nini hata mimi nikisimama hapa saa hii niwaambie hatutanunuliwa, hamwamini. Kwa sababu Wakenya wamezoea kudanganywa. Wakenya wameona watu wengi ambao walikuwa wanafikiria wanaweza weka matumaini ndani yao, halafu kidogo kidogo wanawageuka. Mimi nataka niwaambie, wacha tungoje. Wacha tungoje. Kule Western niliwauliza, kati yao na mimi, wacha tuone nani atatoroka wa kwanza. Na nataka nirudie hapa nikiwa Nyeri. Wacha tuone kati yenu na nyinyi na mimi na sisi wanalinda mwananchi, nani atatoroka wa kwanza. Mumenyamaza, ni kama ni nyinyi mnajua. Mnajua. Moderator, ya mwisho, Mheshimiwa Riggy G, kuna jambo ambalo lazima nikuexplainie. Sisi wana ODM ambao tulikuwa kwa competition na nyinyi, watu wa Kenya Kwanza, tukipata mwanya ya kuweka kati yenu, lazima tungeitumia. Sasa wakati impeachment yako imekuja, wacha nikwambie tu ukweli. Mimi ni SG wa ODM. Naangalia naona hapa hao watu wawili wameanza kugombana, wacha tuongeze sisi moto, wakosane wao, ni shauri yao, si hao, unajua pale walitoana. Kweli tu kweli, nataka niulize hapa Nyeri, mlikuwa mnataka nifanye nini kama SG wa ODM? Si ilikuwa nitafutie chama yangu nafasi, si ndio? Na si unaona Kasongo ameingia kwa shida? Si unaona Kasongo ameingia kwa shida? But Mheshimiwa Riggy G, let me tell you, we are convinced that there is no other formula. Before God, there is no other formula other than a united ticket against William Ruto. So, whatever needs to be done, kama ni kusameana, wacha basi tusameane tu. Lakini haiwezekani tumpatie huyu ndugu yetu nafasi, yeye aweze kurudi kwenye hiyo kiti, aendelee kukandamiza wananchi wetu. Niguo? Basi, hiyo ndio ya mwisho, nimemaliza. Asante sana, Bwana Moderator. I want to make a very difficult request because you have really, really given us time to be able to have this conversation. But nilikuja na baiskeli ingine haipendi mvua. Na walituambia huyo mwendeshaji ya kwamba tusipotoka hapa 3:30 itakuwa ni ngumu kurudi Nairobi, na kesho tungelala, lakini kesho tuko Kisii. Mheshimiwa, you know, we are burying the mother of our colleague Senator Onyonka, and we really have to leave. Sio kusema ati tunataka kukosea kanisa heshima, sisi ni wanaheshima. And I want to assure you, and you can hold me to account, because these proceedings are being streamed live, I will follow those proceedings. Na next time ukikutana na mimi uniulize nilisema nini kwa Kanini Kega, nisipopata unichape kiboko. Asante sana na Mungu awabariki.
Thank you. Makofi kwake Senator Edwin Sifuna. Thank you very much. Mi naona tutamalizia hapo. Twashukuru sana kwa hiyo muda umepatia Mheshimiwa Sankok. Huyu Cherargei mwenye analeta hiyo motion ya Uhuru, hiyo we don't take him seriously. So kule hata haitafika mahali. Ukituona hapo Sifuna, Osotsi na wengine, we will never even allow that thing to be on the floor of the house. Kwa hivyo usijali. I think our Deputy Governor of Nyeri, so that now you can invite AG Muturi and then Riggy G tumalize hii maneno. Thank you very much for giving us time.
Asante sana, Senator Karungo wa Thang'wa. Your Excellency, the Second Deputy President of this great country of Kenya, the clergy led by Dr. Ihenya, all the leaders present, Senate MPs, familia ya Kanini Kega, na wale wote wamekuja kuomboleza na familia ya Kanini Kega, hamjambo? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe.
Wa mbere ndĩmwĩre njĩtagwo Kĩnanire wa Warũĩ, niĩ ndetwo Deputy Governor, na ũmũthĩ njĩkĩrĩte ngũbia igĩrĩ. Ngũbia ĩmwe, Your Excellency, nĩ ya Governor Mutahi wa Kahiga, na ya kerĩ nĩ ya Kĩnanire ũyũ ũrũngiĩ haha. Wa mbere njĩre familia poleni sana nĩ gũtigwo nĩ family yanyu. Mheshimiwa Kanini Kega tulikuwa naye jana na governor na akakwambia hatakuja leo, na akanituma akaniambia nimwakilishe, and that is why I'm here to give my condolences as well as the condolence of His Excellency the Governor Dr. Mutahi Kahiga. Since I've already given my condolences to you as a family, His Excellency the Governor Dr. Mwalimu Mutahi Kahiga had given the message of condolences, which Your Excellency I'll read as written by Dr. Mwalimu Mutahi Kahiga. And this is the message to the family of Simon, led by Kanini Kega. To Mheshimiwa Kanini Kega, the Ndung'u family, the larger Mutitu family, clergy, relatives, friends, and all who have gathered here today. On behalf of my family and on behalf of the county of Nyeri, I stand with you today in deep sorrow as we mourn the passing of Mama Ann Nyatoro Ndung'u, who peacefully rested with the Lord at the age of 83 years. We give thanks to God for the life he gave us in Mama Ann, a life lived with dignity, faith, and unwavering devotion. For many years, she served faithfully as a devoted member of PCEA Women's Guild, embodying values of prayer, service, and Christian fellowship. Her commitment to the church and to her community was a testimony to all who knew her. Mama Ann was first and foremost a loving mother of six wonderful children and a cherished grandmother to many. The love she built was a place of refuge, discipline, and grace, and values she instilled continue to bear fruit in her children, grandchildren, and beyond. Mheshimiwa Kanini Kega, the entire Ndung'u family, and Mutitu, I know that ones feel small in the of God's ones, found in Psalms 34 and verse 18. Calls to those who are brokenhearted and saves those who are crushed in spirit. May you find strength in this promise, and may peace of God, which surpasses all understanding, guard your hearts and minds during this time of mourning. As we lay Mama Ann to rest, we celebrate a life well lived and legacy that will endure through her family and the many lives she touched. So rest in eternal peace in the presence of her Maker. Poleni sana, our thoughts and prayers are with you. Respectively submitted by His Excellency Dr. Mwalimu PhD, EGH, Governor of this great county of Nyeri. So that is the message, Mheshimiwa, from the governor of this great county of Nyeri. He had another assignment at the Senate, and that is why he went. He has already conveyed that message to you. Your Excellency, as I stand here and give the condolences to the family, my only assurance I'd like to give you is people may be asking, where is Kinanire? Where does he belong? Kinanire belongs, you know, they say a vehicle having no number belongs to who? It belongs to a thief. So me have a number. And my number is Wamunyoro Express. That is my number. And I have to say it here. That is my number, and I'm not changing that. The next I'll say is when Kanini was talking about the people who are vying as governors, I could not stand.
Because I'm already the deputy governor, I could not stand. But what do you expect when you are the deputy headmaster? What do you expect? What do you think the deputy headmaster is thinking? No, when you are the deputy governor, what do you think the deputy governor is thinking? To go home or to become the governor? To become the governor. You have said it. Now, it is on my honor and privilege to invite Right Honorable JB Muturi to come and give his condolences. At the same time, invite His Excellency. Karibu, Right Honorable.
Your Excellency Rigathi Gachagua, the second Deputy President of the Republic of Kenya, the clergy led by the SG, Dr. Condolences, family, as well as I join everybody in condoling with you. Of notwithstanding the many verses of the Bible that I can call that will be appropriate for this occasion, because Dr. Waihenya, I believe, is coming to give us that particular aspect. But let me say this, because the church has been so, so gracious to us as political leaders. And knowing those of you who know my disposition with regard to order. In fact, the title of my book is The Fight for Order. We must also be fair during certain occasions and observe time. Surely, 3:30, having started here past 10:30, is long enough. And I think we needed the family also to hear something from the church. So I want to plead with ourselves that I will not, contrary to expectation, I believe, that I make a long speech about where we have come from, because many of you have spoken. I'm sure we can be able to piece together what has come from the various leaders that have spoken before me. Suffice to say, those of us in the opposition, styling ourselves the alternative, the United Alternative Government, Honorable Sankok, have only one duty: to maintain our unity, because you see, we understand the other side very well, very well. Rigathi being there, I having been there, you know, we know what the plans pale. So we know that the plan is to maintain, to make sure that this group disintegrates. But I can assure you, this group will remain united. And if you see any one of us, na ndio ningetaka tu kuuliza wananchi, kwa sababu kila pahali tumetembea, hivyo ndivyo wananchi wametuambia, lazima tuwe pamoja. Na yule wetu mmoja ambaye mtaona akitangatanga huko peke yake, ati iko na jambo lingine akuja kuongea ambalo sio la umoja wetu, mjue huyo ni msaliti. Any one of us that begins to chart their own course independently is a traitor to the people and a traitor To the cause that Kenyans have adopted, which is to get rid of bad governance. We are united in making sure that we get rid of bad governance and constitutionalism in this country. That is our clarity, because many of the things that we are talking about, kahawa, kilimo, whatever, we can make whatever good plans. Riggy G here, as deputy president, he did the things that some of you spoke about, fighting illicit brews. He's the one who was steering the reforms in the agricultural and tea sectors. But you see, once you bring in bad leadership, greed into leadership, yote inasambaratika. Good governance in this country. Waihenya, I do not want to pass any further message. I also want to be the one that maintains order by making sure that I don't speak for more than 5 minutes. As I pray that the soul of our mother rests in eternal peace, we pray to the Almighty to give comfort and solace to the family. Ndung'u. With those few words, pleasure to request some of you, please, standing, we invite His Excellency
Our Secretary General, Dr. Waihenya, the moderator, and the chair, wakiongozwa na mjumbe wetu Kanini Kega, marafiki wote wale wamefika na viongozi na watu wa Mwihoko, Kieni, hamjambo. God is good and all the time. Our Secretary General, myself and yourself are not very lucky because watu wameongea mpaka watu wamechoka. Sasa mimi nikiwaongelesha wamechoka. Wewe ukihubiri, they are already tired. So mimi sitaki niseme mambo mingi kwa sababu we want to listen to the sermon. And sisi ni watu ya PCEA. Kwa hivyo moderator, sisi tutakaa mpaka sermon iishe, mpaka tuende vestry tumalizie hapo kama watu ya PCEA. Kwa sisi ni watu ya mtaratara. So sisi tunataka tusikize sermon. Mine, Mheshimiwa Kanini Kega, and your family is to say pole. Tumekuja na handkerchief kupanguza nyinyi machozi, kusema mama apumzike vizuri. You have done well, take care of your mother. From what I have read, I didn't have the privilege to meet her, but she was a woman of integrity. Nilisema jana pahali nilikuwa kwa matanga, hapa vijijini, kwa village pahali mimi nakaa. Ukitaka kujua mtu yuko na integrity, ni yule amepewa treasurer ya matanga, ya kanisa, ya harusi. Nimeona confirmation. She's a woman of great integrity. Wewe ukisikia hakuna mtu anapropose kuwe treasurer, uanze kufikiria mambo yako iko namna gani. Hii kwa kijiji, mambo ya treasurer, si iko namna hiyo? You know this world is very small. Unasikia nani atakuwa chairman? Huyo. Treasurer anasema, "Ah, huyo hapana, hapana, hapana. Wacha tupatie fulani." So she was a woman of integrity, amefanya kazi ya kanisa, and most important, amelea kiongozi. So we are grateful that she has, na Ule mama alipiga Kanini anaitwa Jambi, asante sana. Ulitusaidia, hii Kanini angetusumbua sana. Kumchapa chapa kidogo ndio akae laini. Si Jambi nilimwona hapo. Nitakutafutia kitu ya kukula. Ulifanya kazi mzuri ya kumchapa kidogo ndio akae sawa sawa. Na nitachukua namba yako ya simu, akinisumbua mbele nikutafuta uchape tena. So sisi tu hatuna maneno ingine. I would have said many things, but time is gone. Nataka nitembee kidogo. Nilikuwa nimetuma Kanini Kega huko London wakiwa na Methu waniwakilishe, ndio tukapata hii msiba, akarudi Methu akabaki, mimi naenda huko kesho. Ndĩramatumĩte mateme njĩra katiguo, so naenda huko alafu nikirudi I'll be around hapa mwezi ya 6 hapa Nyeri, one month. Nataka nikuja tupange mambo yetu, lazima tupange mambo yetu because we have a problem in Nyeri. Tuko na shida. Hii kazi ya devolution, kazi bado. Lazima hii maneno ya governor tuketi tupange vizuri, si ndio? We must. This time hiyo maneno siwezi wachilia. I have a responsibility to this county. Lazima tupangane vizuri. We must get a worker. Mtu atafanyia watu ya Nyeri kazi. Ile mapenzi mumenionyesha mimi na kuniombea na kuniunga mkono. How do I give back to the people of Nyeri? Is to make sure we get good leaders who will work for the people of Nyeri. That we must do. So mimi nitakuwa humuhumu na kwa hivyo nitatembea na kuja tuongee. Mathĩna ma kaunti ĩno itũ nĩ njega mũno na nĩ ĩrutĩte atongoria bata mũno. Mũthuri ũgwĩtwo Jomo Kenyatta anyitĩrĩirwo nĩ andũ a Nyĩrĩ. Mwai wa Kibaki nĩwe warĩ Minister wa Finance. Duncan Ndegwa nĩwe warĩ Governor wa Central Bank. Ignatius Nderi nĩwe warĩ Director wa CID. Isaiah Mwai wa Mathenge nĩwe warĩ PC wa Rift Valley. Eliud Maheu warĩ PC wa Coast. Matua Maya arĩ ICDC. Ngine wa Karũndĩ arĩ Railways and Harbors. The people who held Jomo Kenyatta and made him succeed were the people from Nyeri. Great people from this county. We have had great leaders. Field Marshal Dedan Kimathi, Professor Wangari Maathai, General Julius Karangi, Joseph Kinyua, great leaders. But we have had our fair share of traitors. Akunyanĩria rũrĩrĩ gũkũ gwitũ kaunti ya Nyĩrĩ. O ũrĩa twĩna atongoria ega, andũ a bata na andũ ega 98%, kĩrĩma gĩkĩ gitũ tũkũnia tũrĩa tũru mũno tumĩte kũ? And we must fix it. No nginya tũ fix, tondũ kĩwaru kĩmwe no kĩorie kĩ ngũnia. Nĩ ũndũ wa harĩa tũrĩ na nĩ ũndũ wa kwĩbanga mbere, no nginya akunyanĩria rũrĩrĩ othe arĩa me gũkũ Nyĩrĩ, arĩa matũbangagĩra. Gathogo akĩbanga ũrĩa kũnina Gĩkũyũ, akĩmomora nyũmba citũ Nairobi, akĩũraga ciana, andũ arĩa maceraga nake makĩmugagĩra ngemi, makĩmwĩraga ũrĩa mũndũ wa bata. Andũ acio no nginya, na tũtirĩ na ũru na mũndũ, no akunyanĩria rũrĩrĩ arĩa twĩ nao gũkũ Nyĩrĩ, tũkĩũraga nyoka tũraga hamwe na kĩ hau. Mwĩ tayari? Niĩ njuge andũ a Kĩeni, mahĩtia makwa nĩ maingĩ ta njohi ya mũtu. Gathogo no nĩ ndamũrehire, gathuri karĩa getagwo Wainaina no nĩ ndakarehire. Rĩu nĩ mwandekera. Gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gwĩka atĩa? Gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gwĩka atĩa? Most of these fellows I helped here in Nyeri, I am indeed very embarrassed myself because they are an embarrassment to our county. A member of parliament in parliament akizungumuza, zote tunaangalia chini kwa aibu. So we are going to fix those problems. Huko Kieni, we must fix that problem. Katiguo? Yeah, huyo mzee lazima aende nyumbani. One way. One way. He must. Yeah? Huyu senator anaitwa Matinga, one way. Si ndio?
Huyu mama county nasikia ameenda South Africa, aelekee akae huko. We must fix Nyeri. Na mimi nataka nipongeze MCAs wa Nyeri, wamesimama kidete. And I don't want the people of Nyeri to punish these MCAs for whatever failures by the county government. Hao wabunge wa MCA niliwaambia wasitoe fujo kwa gavana, kusikuwe na kelele Nyeri. Sasa vile kazi haiendi vizuri, wanalaumiwa. I want to ask the people of Nyeri to be kind to these MCAs. They have brought peace in Nyeri na kazi imeendelea vizuri. Wasibebeshwe mzigo ambaye si yao. Matigakuithio mũrigo ũtarĩ wao. Wa mwega ũcirwo ta wa mwega na wa mũru ũcirwo ta wake. Koguo mũrore wĩra wa MCA nĩ ũrĩkũ, matigaherithio nĩ mahĩtia matarĩ mao. Ũrĩa ũhĩtĩtie aherithio, ũrĩa ũtekĩte mahĩtia arekerwo, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Niĩ ndikwenda gũkĩria hau, wenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa, na mũtikamake. Gathogo ndĩmũtindĩkĩte ararĩra ta mbĩa ĩnyitĩtwo nĩ mũtego, na gũtirĩ handũ angĩgerera. Na imwana icio ciuma haha ciĩtagwo Sifuna, nĩ tũkũruta wĩra nao, nĩguo? Yes. Na nĩ ndamwĩra atige gũthiĩ na ndege, nĩ ndamũkania athiagĩre gũkũ thĩ ta ithuĩ. Mwĩciragia ithuĩ nĩ ndege tũtangĩhota kũgũra, tũgũgĩcuhũrwo kuma igũrũ, kana tũtigũcuhũrwo? Nĩ ndamwĩra mwanake ũcio, ndamũtara, ndamwĩra tondũ wĩ mwanake mũnini na we na igweta mũno Kenya, na andũ aingĩ nĩ marakwĩhoka na bũrũri ũyũ nĩ ũrakũbatara. Karũĩgĩ kau ũrathiĩ nako we ũtigane na kĩ, ithuĩ tũthiagĩra gũkũ thĩ, na ti atĩ tũtingĩgũra rwĩgĩ, rwĩgĩ no tuoe na tũthiĩ, no bũrũri ũrĩa ũratũbatara na twĩna mũtumia na ciana. Ndera mwanake ũcio, ndamwĩra wĩ mwanake mũnini wĩna twana tũnini, tigana na ndeto icio. Nĩ ndamwĩra kana ndĩ ndamwĩra ũru, tondũ rĩu niĩ ndĩkĩrĩ mũthuri, wĩra wakwa nĩ nguona kabere, nĩ ngũrora ũguo ngona gatuma, ngauga ndĩrona gatuma. Kandi augĩte ndĩrona gatuma, ndaugĩte nĩ ndona mwanake hea wa Iara. You know, it is good for me because Kanini is here. The elections of EALA ndio ilifanya mimi nijue Ruto alikuwa ametupangia kama watu ya mlima. Tulimchagua, lakini alikuwa na kisu ameficha nyuma. Alikuwa anataka tumpatie panga ya uongozi atumalize. Sasa tulienda pale Ikulu, kulikuwa na uchaguzi wa EALA. Viti 9 tukagawana. Viti 5 kwa Kenya Kwanza, viti 4 kwa Azimio. Kanini akaenda akagombea kiti moja kwa Azimio, na sisi tukaweka huyu Maina Karobia kutoka mlima. Huyu mama Zipporah Kering ni rafiki yangu, nilikuwa nimemwahidi nikiwa Nandi ya kwamba alipoanguka nomination usiende, tutakusaidia. So sisi tumeenda, Kasongo akasema kuliko tuende kupigana kwa bunge, si tufanye uchaguzi within, tusikizane watu wetu 5 ni gani. Mimi nikasema ni sawa. Akina Ichung'wah wakapanga nini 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 nini. Hii Ichung'wah nikakunia tangu zamani. Sasa wamepanga na Kasongo. Kasongo akasema tuchaguane. Sisi tulikuwa tumetoka uchaguzi. Watu ya Rift Valley na ya Mlima tuko kitu kimo na we have the numbers. So mimi sikuwa naona iko shida. Ya Zipporah Kering akakuja, wakale wakampigia, watu wangu wakampigia, akapita. Mwingine akakuja, akapita. Sasa walikuwa wameambiwa wajitetee. Maina Karobia akaamuka kujitetea. Akijitetea makofi napigwa pa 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 na kila mtu. Nikajua mtu yangu amepita. Kura kupigwa, huyu Karobia akaanguka. Kumbe Ruto alikuwa ameita Wakalenjin, akaambia msipigie Karobia, mpigie mtu mwingine. Wakaangusha Karobia. Nikauliza Ichung'wah, what is this? Akaanza kumbe walikuwa wamepanga na Kasongo. So akapanga na Wakalenjin to make sure hakuna mtu ya Mlima Kenya ameenda EALA. So mimi nikamuuliza, wewe the president, nikatoa uso mkali, nikamuuliza wewe William Ruto, Viti tano ya Kenya Kwanza, ati hakuna moja ya mlima, na tulikupatia 47 ya kura. Ni mimi nitaambia watu ya mlima nini? We gave you 47% of our vote. Hii viti natakiwa tuchukue tatu ama mbili out of five, but we want one. Hiyo moja umetunyang'anya. Nao Wakalenjin wako siri, wanapigia Karobia makofi, lakini hawampatii kura. Na ni Kasongo amepanga na Ichung'wah. So sisi tukakuwa tumekosa kiti. So mimi nikajiuliza, nikienda mlimani nitaambia watu nini? I told Kasongo, "No, it's not possible." Akaniambia, "Wewe Rigathi, hapana lete maneno mingi bana. Si kura imepigwa hapa? Tuheshimu kura." Nikamwambia, "Hii kura hata kama imepigwa, naona tulipangiwa." Akaniambia, "No, no, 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 wacha ikae namna hiyo, wacha waende bunge, ipite namna hiyo." Nikamwambia, "No, no, no, no." Akaita Kindiki. "We Kindiki, hebu ongelesha Riggy G asikoroge hii maneno. Hii Kindiki ni mtu bure." "Yes, sir. Yes, sir." Sasa akaniita kando Kindiki. "Oh, Deputy President, vile rais amesema, wacha iende namna hiyo." Nikamuuliza Kindiki, "My brother, what do we tell the mountain people? Out of five seats we have nothing kwa Kenya Kwanza. Na sisi ndio tumeingiza hii mtu amekuwa rais, na wabunge wale wengi ni wetu na tumeshindwa. Na ni wabunge wa Kalenjin walipanga wakaangusha mtu wetu. Na sisi tumepitisha huyu Mkalenjin Zipporah Kering. Watu yangu wote wamempigia kura, amepita." Nikasema hapana. Saa hiyo wabunge wangu walikuwa watu wazuri. Wakatoka wote, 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 wote. Hakuna mtu anaongea na mwingine. Kasongo akajaribu kuwaongelesha, wakatoka wakaenda straight to my office. Nikafika huko nikawakuta. Huyu msichana mdogo ya Kirinyaga, huyu Gacheri, akanishika tai. Akaniambia, "Wewe Riggy G ulituambia tuamini hii Ruto. Sasa hii ni mambo gani? Karibu hii watu wanipige." So mimi nikakaa nao, nikawatuliza. What do we do? Saa hiyo Ruto akajua tumekutana. Akanipigia, "Wewe, eh? Usibadilishe hiyo maneno. Wewe Rigathi. Sisi ni kitu kimoja, tumepiga kura, imeisha. Please don't try to interfere with what we have agreed." Nikamwambia rais, "I cannot promise you, but let me look into it." So tumeongea na watu yangu, tumesikizana. We overturned that thing. Nikasema sasa, hii Azimio pia wamepangia Kanini. Kanini ni wetu. Sasa vile Ruto ametupangia, watu ya Azimio wamepangia Kanini, tutapitisha Karobia na tupitishe Kanini. Hapo ndio Kanini aliponea. So wewe Kanini uliponea Kasongo kusaliti sisi. Kama angetusaliti ungezama. Sasa nikaambia watu yangu, you are the majority, kwendeni bunge mfanye campaign. Go and overturn that thing on the floor of the house. Wakaniambia niwasaidie kidogo, nikapangapanga maneno, nikawasaidia. Wakaenda bunge wakakoroga, uchaguzi ikafanywa. Huyu Karobia akakuwa mbunge na huyu Kanini akakuwa mbunge. That is the day Kasongo made a decision to get MPs and bribe them to start undermining me. Akajua huyu Riggy G akiwa na control hii wajumbe ya mlima atakuwa shida kwangu. So akaanza kuchukua hii wajumbe, kuwapatia pesa, kuwapatia pesa wakiwa na Ichung'wah, kuwatoa kwetu, kuwatoa kwetu, mpaka akakuja akatufukuza. But nilijua alikuwa ametupangia hata kabla hatujachagua yeye. Hiyo kitu ya EALA ndio ilifanya mimi nijue. So wewe Maina Karobia, as you sit with Kasongo, that is your enemy. Isipokuwa ni mimi nilikusaidia na hii wabunge, ungekuwa huko nje. But the choice is yours. Roho ya mtu inakula kile kitu inafanya nini? Ngoro ya mundu iria kiria gwikata. Koguo mundu ũcio atũbangĩire tene, na koguo na ithuĩ nĩtũkũmũbangĩra. Mũkungi akorire ũ? Kuisha maneno, tubange kahora, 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 kahora. Na maũndũ maitũ nĩ makwagĩra. Mimi nimefurahi sana because pia tumekutana na watu ya PCEA. We were with you on Monday. This is our church. We are very happy. I was very happy. Nimeona mchungaji wangu, my parish minister, Ngorano Parish, the Reverend Moses Ndichu, nimeona ako Wendani. Andũ a Wendani mwĩ gũkũ? Nĩ ndakena nĩ inyuĩ. Mũtungatĩri nĩ mũmũrorete tũmakai twake ndĩrona nĩ tũibu wega. Mũthiĩ na mbere na kũmũrora, nĩ mũtungatĩri mwega mũno. No ithuĩ nĩtũroraga atungatĩri mũno. Tunaangaliaga mchungaji akitoka hii parish akienda hii. Tukona ka tũmakai nĩ tũraikara wega kana nĩ aranjia gũtunĩhia njuĩrĩ. Koguo andũ a Wendani nĩ twakena. Mumechunga Reverend Ndichu mzuri sana. So niĩ ndikwenda gũkĩria hau, nĩ tũkwaria ndoka.
Muthie na mbere na gutuhoera Ngai. Atimia Guild, poleni sana kwa kumpoteza memba wenu, poleni sana. Ana kwa hii kanisa hii ya mama, siku ya tariki 7, ile wiki ya Women's Guild, nitapatia Mheshimiwa Kanini pesa aletee nyinyi kwa sababu ya mama, ile week ya Women's Guild ile on the 7th, so that we support our women because it's what we must do. Nĩguo andũ aitũ, ithe ndiũke twarie maũndũ maitũ ke tũtikakĩrie hau tondũ nĩ twahĩtia mũno. Na wachungaji, on behalf of the political class, please accept our apologies. We have really exceeded your patience. You are very nice people. Secretary General, nataka niombe msamaha, please forgive us, tumekosea na hatujafanya vizuri. Hata mimi nilikuwa na mambo mingi sana ya kuambia hii watu, lakini wacha niwachie hapo so that we can let the SG deliver the sermon, alafu tupumzishe mama. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ mũrĩũka kũnjerera Wamunyoro? Nĩ mũrĩũka? Mũgoka rĩ? Ĩ? Mũkarehwo nũ? Kanini ũyũ? Nĩ ũyũ Wamunyoro kweli? Asanteni sana, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega.
Thank you. It is a good moment that we had also to give the leaders to have that time to console the family. I'm sure now we are through with that. We will not be going back to that. Tũkũria andũ mahorere, mũtigaĩtĩkĩre gũthiĩ, ndona andũ manjia kuma na keho mũhunjia ndakwa ihinda inene nĩ mũgwĩtĩka ona inyuĩ mũhorere, tondũ ona inyuĩ no mwake wa ihinda inene. At this time, to welcome the Women's Guild, official Women's Guild, mũke nĩgetha tũcokie mathaga. After that, tũkũina. Maybe I may request the Kanitha Emmanuel na Muthoni, just a few who can be able to fit here. Kanitha Emmanuel ũkai to join our leaders tucokie mathaga. So we will invite also the family. Please, you can come over. Ndio tuparekane pamoja. Familia tut. Robert baadaye. Family, welcome here please. Women's Guild acio angĩ tũkũrũgama harĩa tũrĩ tũrute igongona ritũ.
Mwathani arogocwo rĩngĩ. Nĩ ihinda rĩngĩ narĩo ta Women's Guild, kanitha wothe wa Presbyterian, tũrenda gũthoma ndũmĩrĩri ya macakaya nĩ tondũ mwarĩ wa ithe witũ ararĩ ũmwe witũ na nĩ ahurũkĩte. Nĩ tũkwenda kũigua atĩ nĩ tũkwaga kũnyitanĩra famĩlĩ nĩgetha tũmere atĩ Ngai arĩ hamwe nao na nĩ arĩũkaga kũmarora. Koguo ngwenda gũthoma ndũmĩrĩri ya macakaya kuma head office ĩneanĩtwo nĩgetha tũrehere famĩlĩ nĩgetha mamĩona makaririkana mamu wao aratũrĩte arĩ ndungata. Ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya mwarĩ wa ithe witũ Anna Nyatoro Ndũng'ũ. Ithuĩ tũrĩ a rũhonge rwa Women's Guild nĩ tũnyitĩte na kĩeha gwĩtwo kwa mwarĩ wa ithe witũ Anna Nyatoro Ndũng'ũ na tũgetĩkĩra wendo wa Ngai wa kũhurũkia ndungata yake. Ararĩ wa ngwatanĩro ya mũciĩ wa PCEA Emmanuel Parish ya Mwĩyogo Kieni West Presbytery. Ithuĩ nĩ tũgũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ yake na ngwatanĩro yothe ya Women's Guild mahinda-inĩ maya maritũ, na nĩ tũkũhoya Ngai mwene ũhoro wothe wa kũũmanĩrĩria akorwo hamwe na inyuĩ rĩu na matukũ marĩa magũka. Thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Maandĩko mau maumĩte thĩinĩ wa Filipi 4 na mũhari wa 6. Nĩ mũruti wĩra hamwe na ithuĩ Reverend John Mbae, Deputy Secretary General.
Mwathani agocwo. Haha marĩtwa njĩtagwo Sarah Wangũi wa Mũcũra, Ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Niĩ nĩ ni chairlady wa Emmanuel wa Women's Guild. Nĩ nguoya kamweke gaka njokie ngatho nĩ ũndũ wa Ngai wa ihinda rĩu aratũhete gũikarania na nyina Mũtitũ. Nĩ tũĩ atĩ nĩ tũrĩirwo nĩ njamba, tũkorĩrwo nĩ ndungata, ona tũkorĩrwo nĩ ngatha. Ararĩ ngatha ya mũciĩ wa Emmanuel, na nĩ twamenya atĩ ngoro citũ nĩ cinamĩte ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mwaka ũyũ. Nĩ tũtete a Women's Guild erĩ, na no twamenya atĩ Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ ona rĩu no aratuona na nĩ akũinamũra ngoro citũ. Koguo tũtingĩigua hinya ona kuga atĩ kwĩra Ngai nĩ thengio, ona tũgĩcokia mathaga maya kũrĩ bamĩrĩ, kũmenya atĩ nĩ ndungata na nĩ ĩrutĩte wĩra, nĩ ndungata atĩ ona hĩndĩ ĩngĩ tũraragia ta Women's Guild ya Emmanuel, nĩ tũramenyaga atĩ tũkĩaria hitho-inĩ ũguo gwĩ ta maũndũ arekagĩra rungu ta ũrĩa ciana cikugaga atĩ ũrĩa maheagwo pocket money. Tũkĩaria na ithuĩ nĩ tũramenyaga atĩrĩrĩ, o mũndũ nĩ araragia hake akauga atĩrĩrĩ, niĩ nyina Mũtitũ rĩ anandũgamĩrĩra akahe mbia cia Women's Guild, ũrĩa ũngĩ akauga anamũrũgamĩrĩra akamũrehũria kĩama, na ndarekaga ũguo mũingĩ-inĩ, arekagĩra mũndũ kĩũmbe. No nĩ tũragĩire na wendo ũcio wa kuga atĩ nĩ thengio nĩ mĩaka ĩyo Ngai aratũhete. Koguo nĩ nguoya mathaga maya ndĩmanenge chairlady wa parish nĩgetha maneane harĩa hagĩrĩire nĩgetha makinyĩre family.
Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu arogocwo. Ĩĩ, na niĩ nĩ ndoya mathaga maya ta chairperson wa Women's Guild wa parish ya Mwĩogo, na nĩgetha na niĩ njoke ndĩmanengere mchungaji, na nĩgetha nake acoke amanengere family. Nĩngwenda kuga nyina wa Mũtitũ nĩ mũtumia ngatha, na nĩ ma nĩ ngatha. Niĩ anderete kuma ndĩ mwana mũnini, tũrĩ na Wangũi, tũrĩ andũ anini na akina Joyce kuma o Mũiga, na nĩtũtwaranĩte nake, nĩ ndĩmũrĩithĩtie tondũ Ngai nĩ arahete kahinda ga gũtwarana nake ihinda rĩnene, na nĩ mũtumia mwega mwega, atumia arĩa tũinagĩra ngatha. Mwathani aromwĩka wega na akĩmũhurũkie ũhurũko wa tene na tene, na nĩ tũĩ biũ na ma athiĩte kũrĩa kwega, kũrĩa Ngai aigaga andũ arĩa ega. Nĩ kwenda kuoya kanya gaka na nĩgetha nengere ndungata ya Ngai mathaga ma mũthiritũ witũ, tondũ nĩwe wamuohire gĩtambaya, na nĩ twĩkaga ũguo tondũ nĩwe wamuohire. Na niĩ nguoya kanya gaka nengere mũtungatĩri, na nĩgetha nake acoke akĩmanengere bamĩrĩ, na nĩgetha nawe tũre rĩkĩririkania kũrĩ bamĩrĩ na merirĩrie nyina wa Mũtitũ, nĩgetha nao matunya wĩra-inĩ ũyũ nĩ ũtungata mwega. Reke ĩkorwo ĩrĩ kĩndũ mũrĩonaga thĩinĩ wa Mwathani.
Thank you. Nĩ nguoya indo ici cirĩ indo iria maitũ aratungataga nacio, cio tũciĩtaga mathaga, nĩcio cironanagia nĩ mũngirũndi, nĩcio arahũthagĩra arĩ wĩra-inĩ. Tũkwenda kũmũcokeria mũcige harĩa mũngĩhota kũ access the whole family. Rĩrĩa mũrĩonaga mbica ĩno ĩkamũririkanagia ũtungata wa maitũ. He has a legacy that he has left. Yeah, there is a legacy we are to take ahead. Ya ũrĩa wĩra arutaga wĩra mwega, maũndũ marĩa arekaga. Na we thank God because I can see Women's Guild inside this family. Ona amwe matarĩ nĩ ndĩramenya no Women's Guild, na angĩ mararũmĩrĩra. Ihoya ritũ no mũthiĩ mũkĩingĩhaga ona thĩinĩ wa Women's Guild, ona thĩinĩ wa PCMF, na ũtungata ũrĩa ũngĩ ũrĩ thĩinĩ wa kanitha. Tũriai mũnyitĩrĩire wĩra ũcio maitũ ararutaga, ũcio amuonirie wa nyũmba ya Ngai. Mwathani agocwo. Tũguo tũgũkĩmũnengera indo ici nĩgetha mũthiĩ mũcige hau twerana, family yothe ĩhote kũ access. Please stretch your hands. Haya, Ngai tũhoe nĩ ũndũ wa family ĩno. Tũgũcokia ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa family ĩno. Ngai nĩ tuonete ũrata ũrĩa mararĩ na maitũ wao, ona ũtungata ũrĩa matungatĩte maitũ wao. Ona ũmũthĩ Mwathani tũkĩmũhurũkia, no tũraikara Mwathani tũkĩmahoyagĩra ũmekĩre hinya, ona ningĩ no tũramanengera indo cia ũtungata iria maitũ aratungataga nacio, citũre cirĩ ona kĩririkano kĩa maũtungata mega maitũ atungatire. Nĩ tũkũigua nĩ ahutĩtie ngoro ya atumia aingĩ, akagucĩrĩria aingĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, agatuĩka ndungata ya goro thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Onao Mwathani tũramahoya reke megwatĩre kĩrathimo kĩu thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wao. Aya Mwathani matũre metanĩtio nawe, matũre nyũmba yaku, matũre o magũtungatĩte ũtũũro wao wothe o toguo maitũ aragũtungatire, na mũico makarĩgĩrĩria na kwĩgwatĩra muoyo wa tene na tene. Twamahoera ũguo Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Githĩi mũige ũguo twerana, tũkũmũria mũikare thĩ hanini.
Then tukwira na Women's Guild ithuothe ũguo tũrũgamĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtariĩ na mũgwĩtĩkĩra nĩngĩamwĩra mũke haha mbere tũrũgame ũguo tũine rwĩmbo rwa ngo tũkĩrĩkie.
We Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru mũiguithania, tũhe ũiguano mũrũmu kũna, twendane ngoro citũ ituĩke ĩmwe, rathima ngwatanĩro ĩno itũ ĩtuĩke ya gũkũgocithia, andũ aitũ makũmenye we Ngai wa ma wĩ muoyo mũheani muoyo, tũneage hinya tũhingie mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩtire na rĩtwa rĩa Ngai witũ, atĩ nĩtũrĩhunjagia ngumo yaku Ngai, tũtongorie we ũtheri ngo itũ twarĩkia wĩra tũke mũciĩ ũcio wa igũrũ, tũhurũke harĩ we nginya tene. Nĩtũgũkũgoca we
Jesu Gatũrũme ka Ngai. Yesu Mwathani. Asanteni sana wana Women's Guild. Mahinda-inĩ maya tũgwĩta ũrĩa ũgũtũthomera kĩrĩkanĩro nĩgetha tũigue kiugo. Elder Catherine, come over. Thomerwo kiugo kĩa Ngai. Agĩũkaga tũrathoma thĩinĩ wa Ahibirania 4 kwanjia 1 nginya 11. Hebrews chapter 4 verse 1 to 11. That is the word for today.
Bwana Yesu asifiwe. Niĩ ngũthoma njĩtagwo Irimũ wa Magoko na ndĩrathoma ndĩ mũhonoku na ngakenera Ngai nĩ kũnyenda na kũndua matigari make ma ihinda rĩrĩ. Tũrathoma toguo twerwo nĩ mũtungatĩri karatathi ga gũtwathĩrĩria wega nĩ 1362. Ngĩkorwo muonete no tũtwarane hamwe. Hakĩrĩ ũguo rĩ, kuona atĩ nĩ kũrĩ kĩĩranĩro kĩrĩa tũtigĩirwo gĩa gũtonya kĩhurũko-inĩ gĩake, nĩ tũikarage twĩtigĩrĩte atĩ mũndũ wanyu ona ũrĩkũ ndakanakorwo ta ahĩtanĩtie nakĩo. Amu rĩ, ona ithuĩ nĩ tũhunjĩirio ũhoro mwega o tao, ĩndĩ ũhoro ũrĩa maiguire ndũigana kũmaguna, tondũ ndwatonyanĩte na wĩtĩkio thĩinĩ wa andũ acio maũiguire. Tondũ ithuĩ twĩtĩkĩtie rĩ, nĩ ithuĩ tũtonyaga kĩhurũko-inĩ kĩu, o ta ũrĩa oigire mbere atĩrĩ, o ta ũrĩa ndehĩtire nĩ ũrĩa ndarakaire ngiuga atĩrĩ, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ona mawĩra make makorirwo marĩ marĩku o kuma rĩrĩa thĩ yambĩrĩirie kũmbwo. Amu nĩoigire handũ hahana ha ũhoro wa mũthenya wa mũgwanja atĩrĩ, nake Ngai akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja atiganĩte na mawĩra make mothe. Ningĩ haha noho akoiga atĩrĩ, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Tondũ ũcio rĩ, kuona atĩ nĩtũtigarĩte ũndũ wĩranĩirwo atĩ andũ amwe nĩmagatonya kuo, nao acio mahunjĩirio ũhoro ũcio mwega o mbere nĩmagire gũtonya nĩ ũndũ wa kũrema rĩ, Ngai nĩacokire agĩtua mũthenya mũna, akiuga na kanua ka Daudi matukũ maingĩ mathira atĩrĩ, ũmũthĩ O ta ũrĩa kwoigĩtwo o mbere-rĩ, ũmũthĩ nĩ twĩtĩkĩre kũigua mũgambo wake. Tigai kũmia ngoro cianyu. Nĩgũkorwo Joshua angĩamũkinyirie kĩhurũko-inĩ kĩu, Ngai ndangĩacokire kwaria thutha ũcio ũhoro wa mũthenya ũngĩ. Tondũ ũcio gũgatuĩka atĩ andũ a Ngai nĩmatigarĩirwo nĩ thabatũ ya kũhurũka. Amu mũndũ ũrĩa ũrĩkĩtie gũtonya kĩhurũko-inĩ gĩake nĩahurũkĩte onake agatigana na mawĩra make, o ta ũrĩa Ngai ahurũkire agatigana na mawĩra make. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, nĩ twĩrutanagĩrie na kĩyo tũgatonye kĩhurũko-inĩ kĩu, nĩgetha mũndũ ona ũrĩkũ ndakae kũgwa nĩ ũndũ wa kũrema ta ũguo andũ acio maremire. Mwathani arorathima kiugo gĩake thĩinĩ wa mbuku yake theru, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Amen.
Amen. Tutasimama turugame ndagĩka ĩmwe tuine rwĩmbo rwĩ hau programu-inĩ gĩbungo kĩmwe nĩgetha tu welcome our Secretary General nĩwe gũtũhe kiugo. Ũndongorie Mwathani Jesũ ndĩ mũgeni werũ-inĩ.
Mwene hinya nyita na guoko gwaku wa igũrũ honia ngoro yakwa, honia ngoro yakwa.
Aria na ithuĩ Mwathani, nĩ tondũ nĩ twetereire kuma na kũrĩ we, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũcio Mwathani na Mhonokia witũ. Tuketi. Kwanza nataka kuwasalimia katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Sababu sote tumekula lunch, kwa hivyo tutaweza kuvumilia. Hakuna mwenye anatoka aseme ya kwamba ako na njaa kumliko mwingine, na sababu wa viongozi wetu hawakuchukua muda mrefu, walichukua tu masaa 4 na nusu. So pia mimi mnipatie, sitakaa, nitachukua tu masaa 2. Kwa hivyo sitawakawisha. Bwana asifiwe. Otherwise, leo, Your Excellency na moderator wa Presbytery, umetest patience yangu kabisa mpaka mwisho, sababu najua yule mtu ambaye atakuwa quoted kuliko mwingine wote hapa kwa PCEA leo ni SG, na atasemekana yeye ndiye custodian wa protocol, sio protocol, procedure, na yeye tumeona vile amefanya. So wale ambao wananiona wa PCEA, tafadhali msinitaje, mtaje moderator wa Presbytery, sio mimi, sababu yeye ndiye alikuwa anaongoza program and I didn't want to interfere. So I vindicate myself, although I don't know whether you will vindicate me, but let me vindicate myself. So sababu in my career, my 23 years in the ministry, sidhani nishawahi hubiri masaa kama haya, lakini kusema kweli hatutawakawisha. Lakini wacha niseme our leaders, sababu PCEA ni gumu, mkiangalia hii ni gumu. So kama vile speaker amesema, maybe tuweze kuingia kwa vestry kabla ya kuanza ibada, tunakubaliana tutaenda namna gani, sababu kuna chama kinaitwa business, Mheshimiwa Excellency, na kikiketi na kiseme, unajua wakati ule mwingine kiliongea kiseme hii mwenendo haiko sawa, na iseme tumesema, inakuwa gumu sana kubadilisha. So we will not like a situation where the business committee would say that our programs are not rhyming. So next time tukiwa na ibada kama hii, wacheni tukubaliane. Bwana Karongo, senator wangu, tukubaliane ili tusije kukawa na maono tofauti. So let us agree on how to go about this kind of business. Sababu zote, we are all Christians, we are all Presbyterians, we are all members of the same family, and it will be bad for the church to tell people, "Stop, stop, stop." It will not be good. So tukiingia kwa vestry, tutaweza kukubaliana next time. So kwa PCEA, Secretary General does not talk politics. No. And it is good to teach you this. This is what the PP says, that it is the moderator who is supposed to discuss matters politics. The SG talks matters administrative. Na kwa hivyo, I don't want to be tempted to mention anything political. Mimi kazi yangu ni kuhubiri leo. Lakini niko na shida kwangu nyumbani, sababu niko na watoto watatu. Wawili kati yao ni mawakili, my son and my daughter. It so happens, mmoja ambaye ndiye anatupigia kelele zaidi kuliko wengine ako kwa mrengo moja, mwingine ako kwa mrengo ingine. Mimi najifanyaga sielewagi, sasa niko hapo na nimeona Kibisho hapo. Kibisho ndiye alinisukumia. By the way, Kibisho is a scholar. We are currently finishing our PhD ya uwakili na yeye. Kwa hivyo, asante Bwana Kibisho. Shida ya Kibisho ni kujipatia majina mingi. Ako na mingi sana, mingi, mingi, mingi. QRB, ABCD, JK, ako na mingi. He's my good friend and a Presbyterian. So, this is what I always tell my children, my two children. They are young, they are Gen Zs. And this is what I would love to say, that in this home, this is my home, although they tell me, and my mom is from here, by the way, but they tell me, "Your home is not here. Your home is either Nyeri or Kiambu," because my mom is married in Kiambu from here. But this is what I always tell them. My son and my daughter, the last born is yet to get here. And this is my word now to our leaders. Argue, do politics because you love them, but disagree without dehumanizing. And this is my clarion call to our leaders. Disagree, but don't dehumanize, because it is not good. So let us not insult each other. Let us not be, you know, brutal to each other. The church is not partisan to any side. The church is a referee. It is going to be neutral all the time, and the moderator said that the other day. So if there is anything, and I'm saying this deliberately, if there is anything like clean politics, the way I tell my children, let us do that. Having said that, sababu sitaki kuelezea mambo mingi, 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 mingi. Watu wengi hawakukumbuka kuambia the family pole, other than, yeah, our speaker and several others and His Excellency. Langu kwa familia ni poleni sana sababu ya kumpoteza mama. Poleni sana sababu ni uchungu. Na tunajua mahali inaguza, na kusema kweli, it is a very personal thing. Losing a mother is so personal, a parent. So may God comfort you and kindly accept our condolences from my own family, from the PCEA Church in general, na uendelee na kazi ambao mnaifanya. Mheshimiwa Kanini Kega, asante sababu tunajenga kanisa Arusha, na yeye wakiwa pamoja na Mutega, wao ndio wanaongoza hiyo kazi ambao tunatarajia mwisho wa mwaka hiyo kanisa tutakuwa tukiidedicate.
Na asante sana sababu ya kazi hiyo. Na hata hiyo ingine umesema ya PC Emmanuel, umesema ya kwamba imalizike, hata kama sio mimi sio golfer, nachezaga dart. So hata mimi nitasaidia mahala nitaweza ili tuone kanisa limejengwa. And thank you so much for thinking positively and sacrificing yourself for the church. So thank you so much, and may the Lord continue to bless you and to use you for his kingdom. One day, I stayed in a service like this one, na tukachelewa sababu nilikuwa naingiza watu kazini. Wakati huo nilikuwa na hudumu mahala kunaitwa Limuru, na nilikuwa kijana mdogo, sababu umesikia I've served as a minister for over 23 years. Na wakati nilipomalizia simu yangu, nyumba yangu ilikuwa karibu sana na kanisa, na kwa hivyo nikasahau simu. Na nilipomalizia ibada, wakati ule simu hazikuwa na kazi mingi, sio kama saa hii, sababu sio mimi nilikuwa nauliza, lakini huyu mchungaji Jega, na amewapigia makofi sana kama kuna mtu amewasikiza kila kitu ni huyu mchungaji Jega. Ni tulikuwa tunasikia tu makofi. Haya, tutasikiza kama mahubiri atapigia makofi. So vile wakati huo walikuwa wanauliza kama hatungekuwa na simu tungekuwa tunafanya nini, sababu ameongea dunia yote hawa wakiwa hapa. So nikamwambia kijana wangu mdogo, wakati huo alikuwa kijana kadogo, enda uniletee simu kwa nyumba. And when the phone was brought, I looked at the phone and there were 26 missed calls from my mom. And nikajua hapa kuna shida. So nikapigia mom. Akaniambia, your father got sick, na kwa hivyo tunajaribu kutafuta gari, na kwetu ni Katura funny, kutoka Limuru kwenda kwetu Githunguri is a funny village, and we are not getting through, so kindly know what you can do. So I drove very fast, very fast. Nikaenda nikamchukua dad. I think I took about 20 minutes, I was home. And as I was taking my dad, nilipokuwa nampeleka my father to the hospital, tukaona hatafika Nairobi. Tukasema tuingie Kiambu Hospital. Tulipoingia Kiambu Hospital, wadaktari wakakimbia, wakamwangalia, hawakumchukua. And then they told me, your dad has rested. Inside my car. It was a bad thing for me. And wakati huo, ile mochari ambayo tulikuwa nayo ni Githunguri. Na wakora walikuwa wameingia huko, wakaiba fridge, mkoe sijui mkore or something. So wakasema we are not taking bodies beyond 5, we are closing. Na kwa hivyo nikajua I should be the strong one here in the family. Nijaribu kuwapigia wale ambao wako Githunguri waingie hapo wasimame ili waseme tunakuja, sababu hawa wamesema their facility was not working at Kiambu Hospital. As I was doing that, I received another call from my parishioners. Another lady, a friend and an old lady called me. Akaniambia, Waihenya, murataguo, I don't want to mention the name, ni akua. Na tutikumuruta nyumba utokite utuhoithie. Oh, ngimwira pole sana. Sasa fanya hivi, nyinyi endeni, nitajua vile nitafanya sababu I have my father's body in the car and I don't know where I'm taking him. She told me, we menya ũrĩa ũgwĩka na baba wanyu ĩ, no tũtikuma gũkũ ũtokĩte. For once, nikafikiria hakunisikiza vizuri. Ngimuria nyina waje, okay. Ngimuria, sasa wewe, no ajigua wega. Ndakwira I have my father's body dead.
In my car, and now the mortuary here is not working. Githunguri kuko na shida. I'm trying to struggle ili nijue vile nitafanya. Akaniambia ndio nimesikia, lakini ukimalizana na hiyo ni lazima ukuje sababu hatutatoka. That is when I realized that a minister should not have a soul. So nikamwambia Mama Jerry, nimesikia, nitakuja. So tulipofika pale kwa Mkoe, na nilikuwa nimewaambia watu wasimame hapo na waseme tunakuja. So wakati tu niliona baba ameingizwa na kuna watu wako na magari hapa, nikaingia kwa gari, nikakimbia mpaka Limuru, nikaobesha hiyo familia, na hata hawakuniuliza nĩwonire gwa gũtwara thoguo. Nobody asked me, but they told me, remember, ũyũ ndegũthikwo nĩ ũngĩ. So it was a painful moment for me. Pole kama hatuja kupatia pole, nilikuwa nataka kukuambia tu inafanyika, inafanyika, na Mungu ataweza kuwafariji na kuwapa nguvu. 15 minutes for my sermon. Securing the true rest in Jesus. Kupata pumziko la ukweli katika Yesu. Na tumesoma kutoka kitabu cha Ibrania, na kitabu cha Ibrania ni kitabu moja ambacho hata kama tunaambiwa kiliandikwa na Paulo, lakini wanatheolojia jambo moja wanakubaliana ni ya kwamba hatujui kwa uhakika nani aliandika kitabu cha Waibrania. Lakini wacha tuseme kiliandikwa na tuko nacho. Na yule ambaye aliandika akaongea juu ya pumziko ambalo tutapata tukitii na tukizifuata njia za Mungu. Wakati Mungu alipoumba dunia na akatengeneza shamba la Eden, alinuia ya kwamba shamba la Eden likawa mahala pa mapumziko. Lakini dhambi ikaingia, na pale yale mapumziko ambayo Mungu alikuwa ananuia tukaweza pata ikapotea, na watu wakafurushwa wakatolewa kwenye shamba la Eden. Nao shamba la Canaan tena likawa mpango wa pili wa Mungu kuweza kutupatia mapumziko. Lakini tena dhambi ikakithiri na ikawa kubwa, na badala ya kupumzika kukawa ni mahala ambapo kulikuwa na kilio, kulikuwa na msukumano na hakukuwa na mapumziko kama vile Mungu alikuwa amewaambia wana wa Israeli. Na basi Yesu Kristo akaja ili akaweza kuwa daraja ya kutuonyesha njia ambayo tutaweza ipitia, na akaweza kuwa njia ili tukaweza kuingia kwenye mapumziko. Lakini wengi, kama vile kulikuwa katika shamba la Eden na vile kulifanyika katika Canaan, bado tunaendelea na kupuuza, na kwa hivyo hatuko kwenye njia ya mapumziko. Watu wengi wamepotea njia ya mapumziko. Kama vile tunakuja kusema na kumwambia Mungu asanti sababu ya ushuhuda wa mama wetu ambaye tunamjua na ambaye hakika tunasema ameingia kwenye mapumziko. Lakini huenda twaja kumzindikisha mama wetu na kusema na kumwambia Mungu asanti. Lakini swali ni je, wewe unaijua njia ya mapumziko? Je, wewe mkondo ambao umeuchukua mkondo wa mapumziko ama ni mkondo wa dhiki? Ili kwamba kusiwe leo tuachanapo na mama ni kuachana daima na dawamu. Ni kwa sababu wewe hukuweza kutambua na kujua mambo ya mapumziko ya Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Na hayo ndiyo maneno ambayo yameandikwa kwenye kitabu cha Waibrania, ya kwamba zote tukaweza tambua ya kwamba kuna mapumziko, lakini huwezi ukachukua njia ya kuelekea hapa ni wapi, Nyahururu, lakini wewe watuambia ya kwamba naelekea Thika. Haiwezekani.
Ni lazima ukachukua njia ambao inaelekea mahala unaongea juu yake. Maana Wakristo wengi ni kama hawa ambao wanaambiwa na wanakumbushwa katika kitabu cha Waibrania. Maana njia ambao tumeichukua sio njia ya mapumziko. Wengi wamechukua njia ya udini, ya kwamba wao wafikiria ya kwamba sababu mimi ni Presbyterian sawa, hiyo ndio njia ya mapumziko. Waibrania anatuambia hakuna njia ingine isipokuwa kuwa na uhusiano na kumjua Kristo ambaye ndiye njia na hakuna ingine, na kuweza kumshika na kuweza kumkubalisha katika moyo wako. Hakuna lingine. Dini haina na haiwezi ikawa njia, lakini ni lazima wewe ukaweza jua, je, sababu niko namna hii, niko kwa njia gani? Wengi tuko kwa njia potofu, lakini bado twajigamba na tunakaa kana kwamba tuko kwenye njia ya mapumziko. Waibrania anatukumbusha na anatuelezea vizuri sana yale mambo ambayo yanatufanya tukapotea na tukawa watu ambao hawawezi pata mapumziko katika Bwana. Yale mambo na zile njia ambazo tumezichukua. Na mara mingi tunajiangalia na tunaona kana kwamba tuko sawa, sababu tuogopwa. Nikiwa mahala niko sitagagi sana, lakini naona cheo langu katika kanisa likaweza kunichanganya. Lakini kama siko katika hali ya utakatifu, hali ya umungu, haki ya Mungu, siko kwenye njia ya mapumziko. Huenda nikaandikwa kwenye vitabu zote za PCEA, lakini je, swali, am I on my path to that rest in Christ? Wengi wamechukua mambo mengi, masomo na elimu, fedha na ukubwa. Je, are you on that path of attaining that rest in Christ? Haya mambo na nitayataja haraka sana, ndiyo yametutenganisha tukiwa na majina tumebatizwa Robert. Kwanza nikiwa mtoto mchungaji kwa tauli, nimekaa kwa udini, lakini je, mambo haya ndiyo yanatutoa kwenye njia ya mapumziko kama vile Ibrania anatuambia. Jambo la kwanza ni kutokuwa na imani, faithlessness, ya kwamba wengi wako kanisani lakini hawana imani, hawana imani kabisa, hawana. Ni lazima tukaweza kujichunguza na tukaweza jua ya kwamba bila imani hakuna kupata mapumziko ya Bwana. Na imani sio udini. Can we separate religion from our faith? Can we get to know that we need to be deep in faith so that we may enjoy the rest? We must be deep in faith. Ya kwamba tunasema hata kama ni kufa, I can defend my faith with my blood. It doesn't matter. Let me go hungry. Let me go without. Let me go naked. But I'm ready to defend my faith with my last drop of blood. Watu wengi unasikia wakisema, na wachungaji mchunge, sababu hiyo sauti ni ya pepo. Wanakuja na wanasikika kana kwamba wanaongea mambo ya Mungu. Wanakuambia usikufie dini ni kwa sababu Kristo alikufia dini. Nani alikuambia? Yesu Kristo akasema kama unaniamini chukua msalaba. Kwani msalaba ni meza ya kulia? Msalaba ni mahala pa kifo. Na akasema chukua msalaba nifuate. Lakini watu wengi sababu wanataka unusu wa kenuthu kia witikio. So they don't want to suffer because they do not have faith. Our mom has suffered because of her faith.
And faith is not tested on the table. It is tested on the cross. That is how we secure our place in that place. Number two, ni ya kwamba lile jambo ambalo linatufanya tukose njia hii ya mapumziko ya Bwana ni disobedience, kutotii. Watu ambao hawatii. Unajua unaweza kaa kanisani na usisikize Roho wa Mungu. You know that is very unfortunate. Na upandishwe cheo zote, but you have never heard the instructions of the Holy Spirit. That is a tragedy of the Christianity today, that most of us, they do not even know what they are called to obey. And those who have heard, they have chosen to disobey. That is a tragedy. Mimi nikiwa kiongozi wa kanisa, je, am I obedient to the Holy Spirit of God? Do I teach? Are you obedient to the ways of the cross? Are you obedient to the ways of righteousness? Are you obedient to the ways of God? Are you? Jambo la tatu ni ya kwamba ni kutokuwa, or rather ni kuwa na uongo. The spirit of untruthfulness. Na Mungu anasema wazi wazi, there are three things, yes, four, which I hate. A tongue which speaks lies, a deceitful tongue. And by the way, tujue ya kwamba lugha ya shetani ni gani, mchungaji? Ni uongo. Kama unaongea uongo, unaongea lugha ya babako shetani. And you cannot purport to know the rest of God when you are not truthful. Whether I am the SG, whether you are the whoever, whether you are whoever, na majina makubwa makubwa, haijalishi. But the Lord is calling us to his rest. And the path to his rest is truthfulness. When I went to Honorable Kanini's home for maombolezo, by the way, alinisukuma sababu anajua saa hii I'm supposed to be in a meeting in Nairobi. Sasa ile kazi umenifanisha hapa ya kujaribu kupanga watu waende waniakilishe, na bado nitapigwa, lakini nitasema ni wewe. So ile jambo mheshimiwa alisema ni ya kwamba we are aligned to our mother's faith. We are aligned. And she said our mom was a truthful mother. This is the assurance. And every time you allow your tongue to utter something which is deceitful, you miss the path of God's rest. You miss it. You miss it. And that is why the Lord is calling us to be truthful in our talking, in our doings. Let us be truthful. Jambo la nne ni ya kwamba tunakosa njia ya mapumziko ya Mungu ni kwa sababu ya kupuuza. Kupuuza tu. Ignorance. Kupuuza tu. Unajua kuna watu wanapuuza, wanapuuza, wanapuuza tu. Wanaona kana kwamba they have all the time. Time is very short. We just buried a young minister who happens to be my neighbor. On Tuesday, we are burying another one. He comes like a lightning. Lakini tunapuuza tu. Hatujali na tunasema haijalishi, hiyo ni ya kesho. Umehubiriwa miaka 18 na nusu na ndũrĩ wethenga hau unogicenjia hanini, kupuuza tu. But now the people of God are being reminded by The author of Hebrews that take heed that today, and that is what it says in verse 7. Today, not tomorrow. Wacha kupuuza mambo. Lakini wengine wetu, we have become too reckless with our spiritual life. Kupuuza. Kupuuza. Jambo la tano, naelekea kumalizia, ni kuwa na moyo mgumu, hardening of our hearts. Na hivyo ndivyo mwandishi wa Ibrania anatuambia ya kwamba tusiwe watu ambao ukisoma mstari wa 7 b tena ya kwamba leo usiwe mgumu wa moyo. Don't harden your heart. Unajua moyo ukiwa mgumu huwezi elewa, huwezi changamkia mambo ya Mungu. Moyo ukiwa mgumu, mafunzo mengine yote yanakukujia. Sababu huwezi ukaseparate, hii ni ya Mungu, hii ni ya shetani, hii ni ya haifai. Hawezi, sababu moyo wako ni mgumu. Hardening of your heart. And that is why the book of Hebrews, hiyo nne mstari wa 7 hapo wasema leo usikubali moyo wako ukawa mgumu, because you miss the rest of God. Utakosa mapumziko ya Bwana. To all of us, if our mom was to stand and tell us the last word, I'm sure hata kama hatukuwa tuwajuana, angetuambia msipuuze. Two, don't harden your heart. Ndukagie na ngoro nyũmũ, ngoro njũru ĩtetĩkagia. Can you just believe and tell the Lord, Father, I want you to help me. I desire. Do anything else, but don't miss or don't take an alternative route. Take the route of this rest of God. Jambo la tano ama sita. Shida ingine ambayo tuko nayo is redefining our sins. Tumekuwa watu ambao sasa hawafuati yale mambo ambayo yameandikwa kama ni dhambi kwenye Biblia. Na kanisa tunapaswa tutubu sana, because we have redefined sins. It is us who are ordaining gay. Na tunasema sijui nini, everything, every evil ambayo imetajwa hapa tunaifanya kama kanisa. We have tolerated every kind of sin in the church. Tunajua kanisa imeingia kwa shida ambayo inaitwa shumenene. Shumenene. Ndio ni kamũhari karĩkũ kau thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro ndũngĩaria. Tunakaa hivyo. We have redefined sins. And the Bible is very clear that when you see the unrighteous take the altar, you people of God, learn. Torokeni watu wa Mungu. Lakini kama sasa sisi tuko hapa mbele ndio ambao tunabatiza dhambi na tunaziita utakatifu, aya megwĩka atĩa andũ a Ngai? That is a challenge, my people. That is why, roho arĩ ona maithori nĩ tondũ wa andũ ake arĩa amũre, but they are not able to follow the path of the lest, the path of righteousness. They are leading the flock astray. They are not doing the right things. They are not teaching the right doctrine. Andũ a Ngai, are we really leading these people into that list? God is calling us back to our senses because we are not doing it. Na inyuĩ andũ a Ngai mwĩthomerei maandĩko. Don't redefine sins. Mehia nĩ mehia. Mekwo nĩ Waihenya, mekwo nĩ ngũmenya haha, ngũmenya ndekũndehera thĩna. Mekwo nĩ Moses. You see, kana moderator. Mehia nĩ mehia. Stop redefining sins. If at all we are serious and we know the rest which we are talking about, we must call ourselves to order. Because The church is redefining sins. Let us change. Let me just mention just one because I had 10 points, but saa zangu zimeisha. But the final one I want to mention is what we call bitterness and peacelessness. Uchungu wa moyo. And that is why the Bible talks about forgiveness all the time. With bitterness, you cannot get to this internal rest. We must learn to let go. And let me just talk about my dad who died in my car. If there is any virtue he taught me, is to let go. And if I was to talk about him, you would understand how he allowed everything to go. Don't want to talk about, but that is how we are supposed to behave. Are we expecting to get into that list? Mm-mm. With bitterness, without peace in our hearts? No, we can't. We can't. You are still bitter about something which happened many years back. You're still bitter because of something which was done to you. You are still bitter. Let me tell you this. Ithuĩ wĩra witũ nĩ gũkũgia na gũgũturia. But your job is to forgive us. If at all you are serious about that list that this book of Hebrews is talking about, let go. Sababu mizigo ambayo tumebebanisha ya kutosamehe, mizigo ambayo imetunyima amani watu wa Mungu. Every opportunity ambao Mungu anasema ya kwamba my child has gotten into a problem and this is another moment to prove to the world that I live it. But how many times are we letting God down because we react like the world? Mimi niwaambia hawa wachungaji, niraigua njega, kazi yao ni kunitusi na nikakubali na manu maga ekaide mwire nikaura na makire aya matuhokaga. So, but I always pray to God every morning, God, give me the grace so that I don't respond. Give me the grace that I don't meet my brother, my sister, ndĩmũrie ũkũnumagĩra kĩ. I have never. Na nĩ ũkũrumwo we. Ndũĩ kwanja ithuĩ tũkĩrumanaga tũrĩ ahonoku. Nĩ irumi honoku. So, heri nyinyi wanasiasa, by the way, sababu nyinyi mnachapana openly, lakini sisi kwaranĩra mũtong'oe. So that is the problem. But my brother Cairo, you cannot get into that list still having burdens and carrying burdens. Can we ask God to help us to let go? Na mũgĩka ũguo, ũndũ wa mũico, ngĩikaraga thĩ. For us to get into that list, you must make a decision. The decision to get into this list will not be made by anybody else, not your parent, not your preacher, not your anybody, not your mom, not your loved one, not your wife, not your husband. It is you. The reason why that verse 8 says today, if you hear, make a decision to start your journey into that list. Your indecision is your enemy. Ũhunjĩirio ũkahunjĩrio nginya angĩ nĩ makuire o magĩkũhunjagĩria, ũkahunjĩrio angĩ magĩthiginaga gũkũ magakũhunjĩria magĩkũhoyagĩra makĩhingaga, ndũng'atũkaga we.
And yet, you're saying, "We are marching unto heaven. Marching, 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 marching." Go. You must make a decision, my friend.